Bila kupoteza muda, nataka nikaongee na wewe somo linalosema Mungu anatafuta mtu kwa matokeo makubwa. Mungu anatafuta mtu kwa matokeo makubwa. Katika hichi kizazi na nyakati zetu, Mungu anataka afanye mambo makubwa sana. Na tulisikia jana mwalimu alisema kila nyakati au kila majira Mungu anapotaka kufanya jambo hutumia mtu. Na kwa ujasiri kabisa nataka kuamini kwamba mtu huyo ambaye Mungu anataka kumtumia kwenye hichi kizazi yuko mahali hapa. Siku zote huwa nikisimama nasema naongozwa na neno la Mungu, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, na jana mwalimu amekisema. Kila jambo lina wakati na majira kwa kila kusudi chini ya jua. Hakuna bahati mbaya kwa Mungu. Na hata hii semina na hii wiki haipo hapa kwa bahati mbaya. Na wewe hujaja kwenye ibada hii kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi katika semina hii na katika maisha yako. Na niko hapa kukwambia kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Hujanisikia nasema kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Ayubu anasema unaweza kufanya utakalo na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hajazaliwa mganga na mchawi wa kuloga maisha yako ili usitimize kusudi la Mungu. Nasema bado haijatengenezwa silaha ya kuzuia maisha yako yasitimize kusudi la Mungu. Na wiki hii na siku hizi zilizobaki, hilo jambo lazima litokee. Amen. Soma maandiko kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Mungu anatafuta mtu kwa matokeo makubwa. Yeremia 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote, atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Mungu hatafuti watu, anatafuta mtu. Amen. Kwamba yuko mtu mmoja awaye yote, atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma kwenye kitabu hiki cha Yeremia, Yeremia alikuwa ni nabii wa wakati wa Yosia mfalme, Yehoyakimu na Sedekia. Wakati wa Yosia akitawala, Yehoyakimu akitawala na Sedekia, Yeremia ndiyo alikuwa nabii katika kipindi hiko. Na wito wa Yeremia ulilenga kuleta matokeo makubwa katika Israeli. Na Mungu alitafuta mtu kama Yeremia atendaye kwa uaminifu na kweli. Niko hapa kukwambia mtu wa Mungu unayenisikiliza, hata leo Mungu anatafuta mtu kama Yeremia atakayesababisha matokeo makubwa katika kizazi chetu. Na mtu huyo lazima awe mwaminifu na wa kweli, na mabadiliko yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta mtu. Tanzania, Mungu anatafuta mtu.
Dodoma, Mungu anatafuta mtu. Kwenye familia yako Mungu anatafuta mtu. Jana nilimsikia mwalimu anasema Mungu anapotaka kuinua familia anatafuta mtu mmoja katika hiyo familia. Anapotaka kuliinua taifa anatafuta mtu mmoja katika hilo taifa. Sababu siku zote Mungu amekuwa akifanya kazi na watu. Alipotaka kumtoa Israeli katika utumwa alimchukua Musa. Tukaambiwa alipotaka kuokoa taifa na njaa alimtafuta Yusufu. Alipotaka kuiondolea aibu Israeli mbele ya Goliati alimtafuta Daudi. Alipotaka kuwatoa utumwa nani kwenye mateka wana wa Israeli alimtafuta Gideon. Na hata leo kwa habari ya Tanzania Mungu anamtafuta mtu mahali hapa. Kwa habari ya familia yako Mungu anatafuta mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie aina ya mtu anayetafutwa na Mungu ili kuleta mabadiliko katika eneo lake. Nimesikia hapa watainuka, na ndivyo mimi ninavyoamini katika jina la Yesu. Hapa watainuka wafanyabiashara wakubwa Tanzania na Afrika. Nasema hivi, hapa hapa Mheshimiwa Rais akitaka kukutana na wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa ndani ya nchi hii, jina lako litatajwa. Watainuka watu wakubwa kwenye siasa katika nchi hii, jina lako litatajwa. Watainuka watu wakuu sana kiuchumi katika taifa hili na watumishi wa Mungu wakubwa sana watakaoitingisha dunia kwa habari ya injili ya Yesu Kristo, jina lako litatajwa. Na ndio maana uko hapa. Na ndio maana uko hapa. Mungu anakutafuta. Unajua watu hawaelewi. Mungu anasema sio nyinyi mlionitafuta mimi, ni mimi niliyowatafuta nyinyi. Nami nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote utakalomwomba Baba kwa jina langu awape. Kutafuta kwanza, unachotakiwa ujue ulioko hapa jioni ya leo, hujaja kwa sababu umealikwa tu, hujaja kwa sababu umeona tangazo. Kuna wengi wameyaona hayo matangazo na hawajaja hapa. Kuna wengi wamepokea mialiko na hawajaja hapa. Na hata wengine usishangae ni washirika wa kanisa hili na hawajaja. Lakini wewe kwa nini umekuja? Mungu anakutafuta. Nasema uko hapa kwa sababu Mungu anakutafuta. Na lazima ujue kwenye akili yako kwamba mimi nimechaguliwa. Sio nyinyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua nyinyi. Kwa jua umechaguliwa. Nini maana ya kuchaguliwa? Wale wanaojua sagula sagula. Yaani unaenda mtumbani afu unakuta sagula sagula zinasaguliwa zile nguo. Unapindua za chini zinaenda juu, za juu zinaenda chini, afu una choose moja katika zile nyingi unayoitaka. Mungu katika familia yako amesagula sagula na akakuchagua wewe. Mungu katika taifa hili amesagula sagula na amekuchagua wewe. Sema amen. Na anachagua anayemtaka yeye. Yaani kuna wengine hamna sifa lakini Mungu ametuchagua. Ndio ule ushuhuda wa mchungaji Fred anasema sote tupo ndani ya kapu. Tumekujaje sisi hatujui. La kwanza unatakiwa ujue kwenye hii semina umechaguliwa. Ni kama vile mteule wa rais. Rais anapoteua waziri, rais anapoteua katibu mkuu, rais anapoteua mkuu wa mkoa, mkurugenzi, katika mamilioni ya Watanzania anamteua mmoja na kumpa ile nafasi. Katika watu mamilioni hapa duniani, Mungu amekuteua wewe. La pili, lazima ujue ni nani aliyekuchagua. Hujachaguliwa na mwanadamu, hujachaguliwa na mchungaji, hujachaguliwa na mfalme, hujachaguliwa na rais. Umechaguliwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nasema hivi, umechaguliwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
La tatu unatakiwa ulijue kwa nini umechaguliwa. Kwa nini umechaguliwa? Ili uzae matunda. Na baada ya kumzalia Mungu matunda, sasa omba lolote unalotaka. Omba lolote utakalo, nawe utatendewa. Amen. Lolote, sema lolote, utapewa. Bwana asifiwe. Sasa kwa leo mimi nataka nianze kwa kuweka msingi wa kwamba aina ya mtu ambaye Mungu anamtafuta ili afanye mambo makubwa kupitia yeye. Amen. Aina ya kwanza ya mtu ambaye Mungu anamtafuta ni mtu anayempendeza Mungu katika maisha yake. Mtu anayempendeza Mungu katika maisha yake. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume 13:22. Na alipokwisha kumwondoa huyo, nani huyo? Sauli. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu, sema mtu, sema mtu, anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Wakati Mungu analiongoza taifa la Israeli, walifika mahali akiwepo kuhani na nabii Samueli. Samueli ameshazeeka na watoto wake hawaendi katika njia ya baba yao na hawafanyi mapenzi ya Mungu. Wazee wa Israeli wakainuka wakamwambia Samueli, na sisi tutafutie mfalme kama mataifa mengine atakayetuamua na kutuongoza. Neno hili likawa chukizo kwa Samueli. Lakini Mungu anamwambia Samueli, waambie hawa wana wa Israeli, wape wanachokiomba. Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Sasa waambie nitawapa mfalme. Na Samueli anakuja anawaambia kwamba Mungu atawapa mfalme. Ukisoma kitabu hicho cha Samueli, namna Mungu anavyotafuta mfalme, anatafuta mfalme wa kumweka katika taifa la Israeli. Mungu akachukua, naongea kibinadamu, amen. Akachukua kompyuta, nasema Mungu pale mbinguni ana kompyuta yake. Unajua Mungu anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu. Kwa Mungu anachotaka chote, si tuko hapa ni kwenye kitanga chake cha mikono. Kwa akiwa anachukua, nataka unielewe kwa ule mfano wa kompyuta, akiwa anataka anaitafuta taifa na ni mfalme wa taifa, akakliki pale kwenye kompyuta, yakatokea mataifa yote duniani. Akabonyeza taifa la Israeli, pap! Alipobonyeza kabila zote 12 zikatokea. Akaangalia yale makabila, akalichagua kabila la Benjamin la mwisho kabisa, akakliki pale pap, koo zote katika Benjamin zikatokea. Akaona familia ya Yese, ya Kishi, akabonyeza pale pap, watoto wote wa Kishi wakatokea. Akamwona Sauli, akamtoa tap, akamweka pembeni, huyu ndio mfalme. Sasa ili mfalme huyu akutane na nabii, kwa sababu Mungu anachagua, lakini anayemthibitisha na kumpaka mafuta ni nabii. Kwa hiyo ilibidi Sauli akutane na Samueli, alafu Samueli ndio awatangazie Israeli kwamba huyu ndiye nabii, ndio mfalme wa Israeli. Mungu akasema tutafanyaje hapa? Akaangalia familia ya Kishi, akaona kitu pekee ambacho ni cha muhimu ni punda. Mungu akabonyeza pap, punda wakapotea. Punda wakapotea siku ya kwanza, punda wakapotea siku ya pili, Siku ya tatu Mungu akaweka wazo kwa Kishi, akamwambia mwambie Sauli akatafute nini? Punda. Sauli njoo, si unaona mama yako anavyoteseka na maji hapa na mizigo? Ndiyo, sasa katafuteni punda. Sauli akasema nitaenda na nani? Mungu akaweka wazo, pap, mchukue mtumishi fulani. Sio kila mtu unaweza ukaambatana naye, tulifundishwa jana. Na mimi na disconnect kila mahusiano yasiyo na faida kwenye maisha yako. Yaani wale watu mzigo kwenye maisha yako wakae mbali katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu akuunganishe na watu ambao watalitaja jina lako mahali pakubwa katika jina la Yesu aliye hai. Unahitaji watu wanaojulikana na watu ili wakutaje mbele za watu. Kuna mahali utaenda hata kama una elimu mpaka watu wakutaje. Kama uamini muulize Yusufu, alitajwa kwa Farao kwamba yuko Mwebrania kule gerezani. Jamani amina. Jamani amina. Sauli akasema mtumishi, twende. Wakatafuta punda siku ya kwanza. Kumbuka Mungu anatafuta nani? Mtu kwa kumfanya mfalme, sio? Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu inapita, wako polini. Mungu akaweka wazo kwa Sauli. Sauli akasema turudi nyumbani. Baba asije akaacha kufikiri hali ya punda akaanza kutufikiria sisi. Wakati anasema turudi nyumbani, yule mtumishi akamwambia subiri, hapa tulipo hapa pana muonaji. Muonaji ni nabii, aliitwa muonaji wakati huo. Anasema katika huu mji tuliofika huu pana muonaji, twende tukamuulize, labda anaweza kutuambia habari za punda. Sauli akasema tunaendaje sasa? Hatuna kitu. Kumbe huwezi kwenda kwa nabii mikono mitupu. Mwambie mwenzako, kwa nabii uendage mikono mitupu. Yaani ukija kwa nabii anaitwa Fredi, usiende mikono mitupu. Hey, kuna mtu hajanielewa. Anasema hatuendagi kwa nabii mikono mitupu. Kwa anamuuliza tutaendaje? Hatuna kitu. Yule mtumishi anasema mimi nina pesa kidogo. Ndio maana alichukuliwa, hakuchukuliwa mwingine. Alichukuliwa mtu ambaye tayari ana kitu tayari cha kumsaidia. Sema amina. Nami nakuombea kila atakayeunganishwa na wewe awe na kitu cha kuhakikisha unafika kwenye ndoto yako kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema mimi nina pesa kidogo, twende tukampe. Wakiwa wanaenda, jana yake Mungu anamtokea Samueli, anamwambia Samueli, kesho majira kama haya nitakuonyesha mfalme wa Israeli, umtie mafuta. Anakutana na kina dada, anamwambia tunamuulizia muonaji. Wanaambiwa tangulieni mjini, maana leo kuna sherehe na muonaji anashuka mjini, na hiyo sherehe haitafanyika mpaka huyo muonaji amefika. Mwaini msije mkachelewa. Wakiwa wanaenda mjini, Mungu akamtoa Samueli barabarani, akamwambia simama hapa nikuonyeshe mfalme. Ghafla anaona mijitu miwili inatoka polini. Na unajua wafugaji, na hisi alikuwa amevaa ung'ati, si polini. Afu kumbuka ametafuta punda siku usiku na mchana, hajaoga, hajabadilisha nguo. Jaribu kupiga picha alikuwa kwenye mazingira gani? Ananuka mavi ya mazizi ya ng'ombe kule na punda, ananuka jasho. Anapokuja anamtafuta mfalme, anatafuta punda. Mungu anamwambia Samueli, unamuona yule mtu mrefu? Yule ndiye mfalme, mpake mafuta awe mfalme wa Israeli. Anafika anamwambia mzee, shikamoo. Najaribu kuangalia muktadha wa maandiko. Samahani, tunamuulizia muonaji. Samueli anamwambia mimi ndiye muonaji, tangulieni gorofani, nitawaambia yanayowapasa kutenda. Akiwa anatangulia gorofani, Samueli anamwambia na kuhusu habari ya zile punda usijali, zimeshapatikana. Yaani Mungu alipoteza punda ili Sauli akutane na Samueli, ili Pewe taarifa ya kwamba wewe ni mfalme. Alipokutana naye punda zikapatikana. Sema amen. Sema amen. Sauli aliposikia na kuhusu habari ya punda usijali, zimepatikana, akageuka. Kaambia basi ndio ilikuwa hitaji letu. Ambia a kilichotamanika katika Israeli kawekewa nani kama sio wewe na nyumba ya baba yako? Sauli anajua kinachotamanika Israeli ni kitu gani. Ni kama leo Tanzania tukiuliza, jamani, kinachohitajika hapa ni nini? Utasikia wanasiasa, katiba mpya, katiba mpya. Ukienda Kenya kule Gen Z wanasema wanataka nini? Nchi nzima ina kelele yake, sio? Na katika Israeli kila kijiwe, kila kijiwe cha kahawa, kijiwe cha drafti, kila kona ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Sasa Mungu, Samueli anamwambia kinachotamanika katika Israeli kawekewa nani kama sio wewe na nyumba ya baba yako? Anasema mimi wa kabila la Benjamini, kabila la mwisho katika Israeli. Na sio tu kwamba ni kabila la mwisho, jamaa yangu ndio jamaa duni kuliko jamaa zote katika Benjamin. Mimi. Samueli anamwambia ndio wewe. Anafika ndani, anakuta wazee 70 wameandaliwa pale, pamewekwa meza ile high table. Samueli anafika anamwambia mpishi, ile nyama niliyokuambia uitenge ilete sasa, muda wake umefika. Unajua, ngoja nikwambie, utakula chakula ambacho hujawahi kuota kwenye maisha yako. Hey, kuna mtu hajani, utakula unachopata, utakula unachotaka. Amen. Anaambiwa ile nyama ilete. Sauli na hisi alitaka kukaa chini. Anaambiwa mheshimiwa, kiti chako ni hiki. Anatawazwa kuwa mfalme. Usiku Sauli anamwambia nataka tuongee. Samueli akampa maelekezo na akampa unabii na anamwambia utakapokuwa unaondoka hapa, mambo haya yatatokea, mambo haya yatatokea, na mambo haya yakishatokea, roho ya Mungu itakuja juu yako kwa nguvu, na wewe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na baada ya kugeuzwa, lolote unalotaka kufanya kalifanye kwa nguvu zako zote, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema Sauli alipomwacha Samueli, Bwana akaubadilisha moyo. Sio Sauli anajibadilisha, Mungu anambadilisha moyo. Anasema utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa nini Sauli inabidi ageuzwe kuwa mtu mwingine? Kwa sababu kazi anayokwenda kufanya ni kazi ya Mungu, inahitaji mawazo ya Mungu, inahitaji matakwa ya Mungu, sio mambo ya kibinadamu. Inabidi Mungu amgeuze na kumfanya kuwa mtu mwingine mwenye mawazo mengine. Nami natamka kwa jina la Bwana jioni ya leo, Mungu akageuze maisha yako, Mungu akageuze historia yako, akakufanye kuwa mtu mwingine. Anatafuta mtu, anatafuta mtu. Mungu aliweka wazo kwa mtumishi wake Fredi, akasema mwezi wa 8 andaa semina, mnahitaji Kairos, alafu mimi nitamleta mtu mmoja mkubwa sana Tanzania, nitaleta bilionea mmoja mkubwa sana katika taifa hili, nitaleta mwanasiasa nguli sana katika taifa hili, nitaleta injinia mmoja matata sana katika taifa hili, alafu nitamtuma nabii kutoka Sumbawanga. Huyo nabii anakuja kukuthibitisha na kukupaka mafuta kwamba Mungu amekuchagua. Amen. Amen. Dua yangu na maombi yangu hii wiki haitabaki kama ilivyokuwa. Namjua Mungu, nimemhubiri kwa muda wa kutosha na nimemthibitisha maishani mwangu.
Simwongei Mungu kwa sababu nimemsoma chuo cha Biblia. Simwongei huyu Mungu kwa sababu nimehubiriwa kanisani. Namwongea Mungu aliyekutana na maisha yangu. Mwaka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7, Mohamed nikiwa naitwa Mohamed Athmani, nimejengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sikuwa namjua Yesu kama ni Mungu, sikuwa namjua Yesu kama ni mwana wa Mungu, nilikuwa siwezi kumuita Yesu ni Mungu, lakini leo nasimama kwenye hii madhabahu natangaza na dunia isikie ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Namjua Yesu kanitoa kwenye madawa ya kulevya, kanitoa kwenye kukaba, kanitoa kwenye kujidunga sindano, kanitoa kwenye kuvunja, na hapa nilipo ni yeye kafanya. Ninapokuhubiria habari za huyu Yesu, kama amemtoa chokola mvuta mabangi na mvuta madawa akamfanya askofu, kwako atafanya zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Kama kuna anayenielewa aseme amen. Piga kelele za shangwe kwa mfalme Yesu. Haleluya, haleluya. Nikupe sifa haraka haraka. Mtu anayeupendeza Mungu katika maisha yake. Ndugu zangu, kumpendeza Mungu ndilo linapaswa kuwa lengo la kwanza katika maisha. Hivyo wajibu wako ni kujifunza namna ya kumpendeza Mungu siku zote za maisha yako. Katika Biblia wako watu wengi ambao waliweza kumpendeza Mungu katika maisha yao, na mmoja wa watu hao tutakayemwangalia ni Nuhu. Wakati wa Nuhu, ulimwengu wote ulikuwa umeharibika kwa kukosa uadilifu. Kila mtu aliishi kwa kujifurahisha mwenyewe na sio kumfurahisha Mungu. Wakati wa Nuhu dunia iliharibika, na mimi nimeamua kumchagua Nuhu kwanza nianze naye kwa sababu ya nyakati tulizonazo leo. Mambo yaliyofanyika kipindi cha Nuhu mpaka Mungu akaiangamiza dunia kwa gharika, ndio mambo yanayofanyika siku zetu leo, ndio mambo yanayopigiwa kelele siku zetu leo. Pamoja na uovu wote na watu wote kuishi maisha mabaya, lakini Nuhu aliamua kuonekana mwenye haki peke yake. Nataka nikwambie, hata kama dunia nzima itabadilika, hata kama ofisi nzima itaharibika, hata kama watu wote wanaharibika, bado wewe una uwezo wa kubaki kuishi maisha safi ya kumpendeza Mungu bila kujichanganya. Bwana asifiwe. Mungu hakuona mtu yoyote duniani anayetafuta kuwa na uhusiano naye wala kumpendeza. Hivyo Mungu alihuzunika na kujilaumu kwa nini alimuumba mwanadamu na kutaka kumfutilia mbali kabisa. Lakini alikuwepo mtu mmoja aliyempendeza Mungu. Mwanzo 6 ule mstari wa kwanza nianze kusoma hadi wa 8. Na kwa sababu ya Nuhu alileta furaha kwa Mungu, ndio maana mimi na wewe tupo leo. Mwanzo 6 anasema mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitasindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewaumba. Lakini sema lakini, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunaanza kumwangalia Nuhu. Dunia imeharibika, dunia imechafuka, watu wanafanya maovu, wamemsahau Mungu, wanaishi wanavyotaka, sivyo wanavyopaswa. Unajua tuko duniani sio kuishi tunavyotaka, ila ni kuishi tunavyopaswa kuishi. Sasa Nuhu peke yake akaamua kuishi maisha ya haki, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumpendeza Mungu. Wakati Mungu anaamua kuiangamiza dunia yote na wanyama na vitambaavyo, akamchagua Nuhu. Nuhu akapata kibali kwa Mungu, ndio akasaza hichi kizazi. Mimi na wewe sio uzao wa Adamu ule, mimi na wewe ni kipindi cha Nuhu. Maana kile kizazi cha Adamu kilifutika kwenye gharika, lakini Nuhu pamoja na watu 8 walipona katika safina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kutokana na maisha ya Nuhu tunaweza kujifunza namna ya kumpendeza Mungu na kuwa na mahusiano naye. Na kama Mungu atanipa neema, nitaongea mambo matatu tu jioni ya leo, namna gani kumpendeza Mungu. Hii ya leo unaweza usinielewe sana, hata mimi naziwezaga zile za pokea hapa, lakini zitakuja kesho, kesho kutwa. Leo ngoja niweke msingi jamani, amina. Maana hapa ndipo tu penye msingi hapa. Amen. Namna gani naweza kumpendeza Mungu? Namna gani naweza kuwa na mahusiano na Mungu? Jambo la kwanza, tunampendeza Mungu pale tunapompenda kuliko chochote katika maisha yetu. Narudia tena, unaweza kumpendeza Mungu pale utakapompenda Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako. Nuhu alimpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote hapa duniani. Wakati wengine wote wameharibika, wakati wengine wote wanafanya uovu, wakati wengine wote wanafanya mabaya, Nuhu, Biblia inasema mstari ule wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Ukitaka Mungu akutumie na ukitaka Mungu akuinue katika biashara, katika kazi, katika siasa, katika chochote unachofanya, katika huduma, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kumpenda Mungu kuliko chochote unachopenda kwenye maisha yako. Kumpenda Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako. Maana yeye anasema nawapenda wanipendao na watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Walokole wana tabia ya kwenda kwa Mungu kumwambia, ulisema nikikutafuta nitakuona. Ndiyo, alisema. Lakini mbona nikimtafuta simuoni? Kwa sababu kuna neno umeliacha, na wapenda wanaonipenda na watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Kama wewe haupo kwenye kundi la kumpenda, hata umtafute vipi hutamuona. Na wanaompenda Mungu ni kina nani? Anasema mtu akinipenda atashika amri zangu, asiyenipenda hatashika amri zangu. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kuingia kanisani. Mungu ukitaka atutumie katika hichi kizazi, lazima tumpende Mungu kuliko chochote kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, tunatakiwa kumpenda Mungu maishani mwetu hata kama hakuna anayefanya hivyo. Moja ya kitu ambacho nilipookoka nikaingia kanisani na kilinikera, ilikuwa kila mchungaji akisimama anasema vijana wa siku hizi hawaeleweki. Mzee wa kanisa akisimama kusoma matangazo, vijana hawaeleweki.
Kila mtu anasema vijana waeleweki. Mimi nikiwa na miaka 20 nikauliza, kwa nini vijana hawaeleweki? Kwa nini? Alafu mimi nikatia nia na nikaapa, nikasema mimi nataka kuwa wa kwanza kueleweka. Kama wengine hawaeleweki, mimi nataka nieleweke. Na tangu siku hiyo na mpaka naendelea, na siku nitakapoondoka duniani nataka nieleweke. Hivi nikuulize swali. Hivi chura amesimama amechuchumaa? Eti amesimama chura amechuchumaa? Haeleweki. Yaani huwezi kujua ukasimama au ukachuchumaa. Sasa kuna vijana wengi kanisani hawaeleweki, kwamba hivi huyu kaokoka au bado mpagani. Nisikilizeni niwaambie, ukitaka Mungu akutumie na usijicheleweshe. Yaani unajua Mungu kukutumia haijalishi miaka mingapi umekaa kanisani. Nilipotia hii nia, nimeokoka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7, 2008 nimeitwa chuo cha Biblia Arusha. 2010 nachunga kanisa la watu 400. 2017 nachunga kanisa la watu 1000, watu 700. 2019 askofu wa jimbo. 2020 nachunga washirika 1000 na sasa nachunga washirika 1800 kwenda 2000. Na kama Yesu hajarudi nikiwa na kiwango kidogo cha waumini 10,000, kama Yesu hajarudi kidogo. Sasa nawaambia washirika, mpaka sasa sijaanza kuchunga mshirika, naandaa viongozi watakaokuja kusimamia washirika wanaokuja. Lakini nitakwambia jinsi ambavyo Mungu pia ameonekana kwenye maisha yangu binafsi. Na watu wakasema, wewe umewahi sana, ulitakiwa ukae kanisani miaka 5 10. Hiyo haijalishi umekaa kanisani miaka mingapi. Unaweza ukakaa kanisani miaka 5, miaka 10 ukadumaa, na akaokoka mtu leo mwenye njaa ya Bwana, anayempenda Bwana, mwenye shauku ya Bwana, akakua. Amua kueleweka. Amua kueleweka. Mpende Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Mpende Mungu kuliko chochote. Unajua, nilipookoka mimi nimetongozwa kanisani. Sasa I know tu, tuko kwenye media na nini, si ndio? Lakini mimi hii ni semina ya kukutengeneza ukawe kiongozi ambaye Mungu atakutumia kwa vitu visivyo vya kawaida. Yaani binti ananitongoza. Na sio mimi tu, kizazi chetu leo ni cha mwanamke anaweza kumtongoza mwanaume. Ndio kizazi chetu. Kwamba nimeonyeshwa na Bwana. Yaani ndani ya kanisa Fredi, mchungaji mmoja aliniambia hivi, nilikuwa naenda kuhubiri vijijini. Akaniambia, Bryson, pale kanisani sio wote watu wa vijana wote ni wa Mungu. Wako wa Mungu, wako wa shetani. Mimi nikasema inawezekanaje? Mimi najua kanisani wote malaika. Sio hapa, nyinyi hapa ni vizuri sana. Mimi naongelea huko nilipotoka na kule ninapochunga Sumbawanga na huko nilipohubiri. Nyinyi hapa mmeokoka, jipigieni makofi. Akaniambia ukitaka kuamini, kila kijana anayekuja karibu na wewe usitoke nje ya agenda ya Mungu. Usitoke nje ya agenda ya nani? Wale walio wa Mungu wataambatana na wewe, wale wasio na Mungu watajitenga. Na kweli nikaanza, kila anayekutana na mimi, bwana, tukaombe, tukashuhudie, tukafanye kazi kwa mchungaji, Jumatano tuende kwenye ibada, tukakeshe. Wakaanza kusema Kaka yangu ambaye mimi nilipewa, yani nimeongozwa sala ya toba, nikaambiwa huyu ndo kaka atakaye kulea kiroho. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuniambia, Mudi, huo moto wa mabua. Hata sisi tulikuwa moto tukapoa, na wewe naye utapoa. Huyo ndo nimepewa na mchungaji anilee kiroho. Bwana asifiwe. Nisikizeni niwaambie, Mungu anasema kuwa baridi au kuwa moto, vuguvugu utatapikwa. Ukiamua kuokoka na kwenda mbinguni, amua kuokoka kutoka ndani. Amua kumcha Mungu kutoka ndani, usijichanganye. Ni aibu na fedhea kijana kuwa kanisani au mtu kuwa kanisani bado unafanya vitu vya kipagani, unajichelewesha. Na huna haja ya kusema mchungaji ana upako, huna haja ya kusema Mungu hayupo. Mwenye shida ni wewe, maana mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Mwanangu, ukiingia kwa Yesu ingia mzima mzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja niko kanisani, niliitwa na sister mkuu wa masista Tanga. Akaniambia, Bryson, nitakwambia kwa nini nilikutana naye sister. Akaniambia kuna huyu kijana hapa ana matatizo, nadhani wewe ndio mtu unaweza kumsaidia. Akanipa kijana, nikamuongoza sala ya toba. Nimeenda naye kanisani, tunaanza kumfundisha mafundisho ya kukulia wokovu. Siku moja akaja mchana kunitembelea, mimi nilikuwa naishi nyumba ya kanisani. Sasa niko chumbani pale nje ya dirisha pana vijana wawili wapiga vyombo kanisani, na huyu kijana akawa watatu. Mmoja kati ya hao anamshuhudia, anamwambia, angalia, unamwona yule binti pale, yule wa katikati, shemeji yako yule. Huyu kijana ametoka duniani, Mkatoliki, alikuwa anaishi maisha hayo ya dhambi, leo kaja kanisani. Sikilizeni niwaambie, nimetaja dini yake tu, simaanishi kwamba dini yake ni mbaya. Mmenielewa eh? Kaingia kanisani, anakuta vijana wa kanisani badala ya kumjenga kiimani, na wenyewe wana maisha kama yale aliyoyaacha duniani. Eti shemeji yako huyu anayesema shemeji yako, yeye yuko form 4. Ukitaka Mungu akutumie, mpende Mungu kuliko chochote. Mpende Mungu kuliko chochote. Na hiyo ni amri ya kwanza na ni amri iliyo kuu. Soma kwenye Mathayo. Mathayo 22:36-38. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako. Anaulizwa ni amri ipi iliyo kubwa katika Torati? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Bwana asifiwe. Sikiliza, mimi ni msajili wa ndoa. Sijawahi kusikia mchungaji anamwambia bibi harusi au bwana harusi, mwambie mwenzi wako nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda katika shida na katika raha, katika uzima na mauti, katika uzima na mauti, si ndio jamani? Utajiri na lakini simwambii mke wangu nakupenda kwa moyo wangu wote. Anayependwa kwa moyo wote ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Yesu ndio anapendwa kwa moyo wote. Yesu ndio anayependwa kwa roho yote. Na ukimpenda mumeo kwa moyo wako wote, umeshatenda dhambi. Ukimpenda mke wako kwa moyo wote, umetenda dhambi. Maana ndani ya moyo huwezi kuweka watu wawili. Anayependwa kwa moyo wote ni mmoja tu, Mungu peke yake. Yeye ndiye anapendwa kwa moyo wote.
Na ndio maana kuna watu walivyompenda Mungu, waume zao walipoamua kuwakataa na kupambana nao na kuwafukuza, wakasema tuko tayari kutoka na kwenda na Mungu. Kuna watu walifukuzwa kazini kwa sababu wanampenda Mungu, wameokoka, wakaambiwa amua leo, kazi au Yesu, wakasema nitaenda na Yesu. Sasa wewe mchumba, mchumba tena mwingine hata mchumba mwenyewe hajaokoka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kila siku jioni tunakutana kanisani tunafanya maombi. Sasa tukianza maombi tunaambiana bana, hem, tuambie wewe, tulikuwa watatu, tuambie leo katika kuanzia asubuhi mpaka jioni umefanya mambo gani mazuri yanayompendeza Mungu. Unaanza kuorodhesha pale, nilifanya hivi, nilifanya hivi, kila mtu anataja. Haya, tuambie mambo gani mabaya ambayo unajua hili ni kifa, hili siendi mbinguni. Unataja, unataja, unataja. Tunaanza kutubu kwamba Mungu tusamee pale tulipokosea na utupe neema ya kufanya vizuri na kesho tusaidie zaidi. Sasa huyu mwenzangu mmoja huyu alikuwa na mchumba yuko Morogoro, si tuko Tanga, mchumba mwenyewe Muislamu. Tunamwambia bwana, sasa umeshaokoka, mwambie, mpigie simu. Ah, jamani, nivumilieni kidogo. Tumemvumilia wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Bwana, vipi yule mchumba ushamwambia? Bado, subiri kidogo. Siku moja tukaamua kumwambia sasa, amua leo, amua leo, utabaki na sisi, achana na yule mchumba. Uwezi, tuache sisi, ambatana na mchumba wako. Uwezi kuamini yule jamaa alituacha. Lakini nachosikitika ni kwamba hivi ninavyoongea nawe bado anatumia dozi ya Methodox, ni mteja wa madawa ya kulevya. Lakini Mungu alishamuokoa, Mungu alishambadilisha. Kachoka mteja, hawezi chochote, aling'ang'ana na mchumba. Kama leo kuna mtu anajua huyu mchumba hajaokoka, wanaanza mahusiano, alafu anaambatana, ambaye bana hajaokoka, sema nitamuombea tu, nitamuombea. Nisikilize nikwambie wewe, acha kujidanganya, acha kujidanganya. Na kuna wengine wameokoka wote kanisani, sijui wameokoka, sijui wasanii, wote wapo kanisani, wameanza uchumba, alafu janaume linakuja nakwambia tuonje, tuonje kwanza. Mimi siwezi kwenda kwa mchungaji kama sijaonja. Na wewe unasema kwa kweli nisipomuonjesha akaniacha. Wewe umeambiwa hii ni karanga hii ya upelemende kwamba tunaonja. Na watu wengi wameumizwa makanisani, wanaume hawana maana. Wewe ndio huna maana uliyetuonjesha mapema. Mioyo imeumizwa. Na wewe mwanaume unayependa kuonjaonja wewe, ngojeni niwaambie, na nakwambia huu ni ukweli. Hata kama mtadanganya mmefanya mahusiano kabla ya ndoa, afu mkadanganya mkafunga ndoa, hiyo ndoa haitadumu. Na kuhakikishia haitadumu. Kwa sababu gani? Msingi wake ni mbovu. Hamtaaminiana kwenye hiyo ndoa, hamtaheshimiana kwenye hiyo ndoa. Mpende Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako. Unawezaje kuacha Mungu? Unawezaje kumkosea Mungu eti kwa sababu ya mchumba? Tena mchumba mwenyewe wala uhitaji mafunuo ya Roho Mtakatifu. Unajua fika huyu ni muhuni, hajaokoka huyu. Yaani wewe mchumba anayekwambia tuonje kabla ya wakati, kaokoka huyu? Unahitaji Roho Mtakatifu akufunulie? Dada mmoja baba yake alikuwa tajiri sana pale Tanga. Mimi wakati baba yangu amekufa, yule dada akaanza kunifuatilia. Na unajua alinipataje?
Nimetoka zangu shule, akaniuliza, nilikuwa na mchungaji msaidizi mwenzangu pale. Akaniambia, nani nichukue mfano labda Fred, wewe ndio mchungaji mwenzangu wasaidizi. Sasa mimi nimekuja, Fred hayupo, yeye ananiambia naomba namba ya simu ya Fred, ya mchungaji Fred. Basi mimi nikamwambia nitakutumia, nilikuwa nimeacha simu wapi? Ofisini. Nilipoenda nikamtumia. CS, mimi ni mchungaji wa vijana. Asianze kunitumia message. Ah, jana ulihubiri vizuri sana. Yaani Mungu alisema na mimi, haleluya. Baadaye akaanza kuniambia unajua. Mimi nikana mkatalia, ananiambia Mudi, Brai unakataa, unachezea bahati, wenzako wananitafuta, wewe unachezea bahati. Siku moja akaja nyumbani kwetu, baba amefariki, ananibembeleza upole, ananigonga gonga naye pole pole. Akaniletea zawadi, kaniletea sijui hivi simu ile kipindi hicho ndio BlackBerry zinatoka, akaniletea BlackBerry moja, akaniletea sijui picha moja imeandikwa I love you na shati. Nikanyanyua simu nikamwambia kesho ikifika saa 2 ujaja utaenda kuchukua zawadi zako kwa mchungaji ofisini. Baada ya hiyo kauli, kesho alipokuja kuchukua vimizigo yake akaanza kutangaza, msimuone vile, Mudi sio mzima. Siku moja bana, sina hili wala lile. Kaka mmoja yuko hapa, hii wewe unamfahamu, Dr. Ima Lupia. Dr. Ima nikaenda kwake, akaniambia Mudi, unamfahamu mtu mmoja anaitwa Pendo? Nikamwambia ndio namfahamu. Nafahamu Pendo wawili, unaongelea yupi? Sababu wakati huo ndo nimeanza uchumba sasa na huyu Pendo wangu. Akaniambia Pendo fulani, nikamwambia ndio namfahamu. Kuna nini kinaendelea? Nikamueleza. Akaniambia una bahati sana. Dr. Ima yule. Akaniambia una bahati sana. Kwa nini? Tulikuwa tunaambiwa yule wewe unamsumbua yule binti, unamtaka. Yaani yule binti anatangaza mimi namtaka. Wakati huku yeye ndo ananishawishi. Alafu tukaambiwa alikuletea zawadi na akataja aina ya zawadi zote. Alafu akasema kilichokuokoa wewe Mudi ni kuzikataa zile zawadi. Hem, jaribu kupiga picha, ndio siku nimepangwa na baba mchungaji nihubiri Jumatano. Alafu kanisa zima najua nimepewa zawadi ya shati, mimi namtaka yule binti. Hivi hayo mahubiri yangekuwaje? Akaanza kunitangaza. Tulipomkataa yule binti akatoka muda mfupi tu katiwa ujauzito huko barabarani. Tunaye binti mwingine tulikuwa naye pale, anasoma chuo kikuu Dar es Salaam, Mwana Praise. Akaanza mahusiano na mtu, yule mtu mwathirika, hana hili wala lile, maskini ya Mungu, kwenye kasfeta huko chuoni. Akatokea daktari bwana, akampenda. Amempenda, michakato imeendelea, twende kwa wazazi. Wakaja kwa wazazi, tukapime sasa binti kona, tukapime binti kona. Akamchukua dada yangu mimi kwenda kupima, kaathirika na yeye. Kila siku anampiga chenga yule daktari. Mwisho wa siku ikabidi amwambie, bwana, mimi nimeathirika. Daktari akamtia tu moyo, jitie moyo katika Bwana, Mungu atakutokea. Lakini uchumba uliishia hapo. Amewahi shortcut. Nisikilizeni niwaambie, mpende Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako. Kama unataka Mungu akuinue kazini, mpende Mungu kuliko chochote. Yaani kuna watu kazini eti ili apate promotion au ili apate sijui nini, anaribuniwa na bosi, anaribuniwa sijui na nani. Unamwacha Mungu kwa ajili ya starehe ya dakika 2. Nataka nikwambie unapoteza muujiza wako. Acha wakwambie unazeeka. Mwanangu, kanisani hatuzeekagi. Narudia nasema kanisani hatuzeeki. Hata akakwambia utakuwa sister kanisani, potelea mbali, acha uwe sister. Hata akakwambia we na chunusi zako nani atakupenda? Mungu ataleta anayependa chunusi.
Yaani kuna mtu anamwambia baba mchungaji, mimi napenda zile chunusi niwe nazitumbua tu tu. Na kumpenda Mungu ni zaidi ya kusema Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu ni vitendo. Narudia tena, kumpenda Mungu ni vitendo. Sitasahau siku moja naandika darasani. Mimi niliishia form 2. Nilikuwa nasoma shule ya Kenford pale. Form 2 nikaacha. Hata mtihani wa NECTA sikufanya. Na nilikuwa naenda darasani na daftari moja. Yaani nalikunja nalitia mfuko wa nyuma. Na hilo daftari naandika masomo yote. Na Januari mpaka Disemba halijawahi kujaa. Sio kwamba baba akashindwa kunilipia ada, sio kwamba baba akashindwa kunisomesha. Mimi mwenyewe nimekaa na makundi ya wavuta bange, sema mwanangu kusoma bongo. Wewe mtu wa bichi mwanangu. Twenzetu kwa Thabo Mbeki huko mwanangu. Tukatiana ujinga, nikaacha shule. Sasa baadaye Yesu akaniokoa. Baada ya kupita kwenye hayo madawa na mateso, Yesu akaniokoa. Sasa Yesu kaniokoa, nimeingia kanisani, nikaona mbona chachi madogo tu afu wameshayatoa. Yaani dogo kama mimi ana degree, dogo kama mimi ana masters, mwingine anakuja na ndinga yake anaendesha. Mimi nimechelewa wapi? Wakaniambia Mudi, rudi shule. Kwa mimi nikarudi QT form 1 na form 2. Na ile shule wakaniambia hapa pana madarasa haya la asubuhi na la jioni. Asubuhi lazima uvae uniform, jioni vaa unavyotaka. Mimi nikajiuliza, hivi na umri huu nirudi tena tena ka uniform kile kameandikwa Kendo Education Center. Hivi mimi nirudi nimevaa hivyo tena? Lakini jioni nikajiuliza, sawa, jioni nitavaa vyovyote, lakini nitakosa ibada. Sababu Jumatano nitaikosa, Ijumaa nitaikosa, nitakosa ibada. Mimi kiroho changu nakijua, nikikaa mbali na ibada mwezi mzima ni matatizo. Kwa mtaka cha uvunguni, nikavaa uniform nikarudi darasani. Unajua, ngoja nikwambie, mimi naingia darasani, mwalimu akisema Citizen, mimi najua ni gazeti au channel iko Kenya. Ni ukweli nakwambia, ujue. Mwalimu anaweza kusema simama juu, akatuuliza maswali. Akiuliza maswali, ukijibu ndio unakaa. Mtu mzima anabaki peke yangu nimesimama. Sasa nikiwa kwenye hiyo tabu hiyo, na nasoma sio kwa ada ya baba yangu, nafanya biashara. Nitakwambia hapa, mimi nilianza kufanya biashara ya kubeba takataka. Yaani nachukua toroli, nabeba takataka kwenye nyumba za watu. Kila nyumba ninayochukua takataka nalipwa shilingi 1000 kwa mwezi. Na sibebei sehemu ambayo watu hawanijui. Mtaa ule ule ambao nimeishi, mtaa ule ule ambao nimekaba, mtaa ule ule ambao nilikuwa nafanya uhuni, na Mungu akaniokoa mtaa huo huo na akanibebesha takataka mtaa huo huo. Na andiko langu la kwanza kanisani, kitabu cha Waefeso. Muibaji aache kazi yake ya wizi, afanye kazi kwa mikono yake, agaie muhitaji. Kwa nini? Unajua mimi mwizi. Ilikuwa ibada ikiisha, tunatoa vyombo tunapeka store. Mchungaji ananiambia acha, vijana watakusaidia. Sio kwamba hataki nifanye kazi, ajua nitaiba, nikienda store nitaiba. Nimewekewa pale, watu wananikagua, nikienda uani watu wananiangalia. Kapita wapi, kachukua nini? Siaminiki. Lakini nilifundishwa Zaburi ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani penye mizaa, wala hakuketi katika kusanyiko la wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria yake itafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwa na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji kwenye kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia yenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Nikaanza kubeba takataka.
Mungu akafungua akili. Vijana wananiambia, Mudi unabeba takataka. Waambia bangi hizo. Shamlipua, huwezi kuokoka afu unavuta maganja utadata. Nakutana na mabinti leo kwenda nao klabu, Mudi unabeba takataka, ambia pole, eti vyanionea huruma. Akili yangu ikafunguka. Nikaanza kufanya matching, nauza perfume, lotion na cream natembeza. Baadaye akili ikafunguka, naanza kwenda Dar es Salaam kuchukua nguo za special za kina mama na kukopesha nauza. Ndio nikashtuka, kumbe sijasoma. Sasa asubuhi na jioni nafanya biashara, asubuhi niko darasani. Sasa nikiwa mimi natafuta elimu yangu sasa, form 1 na form 2 nikapita, 3 na 4 ile PC nikapita, nikaendelea. Sasa kadada kamoja katoto kakidigo kametoboa pua hapa, kameweka vieleni mpaka huko, jicho lake limekula kungu, mtoto wa Kiafrikasti hivi. Mimi ndo nailazimisha akili ielewe. Yeye akapitisha mkono kwenye kiuno changu akanipapasa hivi. Nikageuka nikamwambia, unanishika kiuno? Akaniambia, akashtuka. Darasa zima ikashtuka, mwalimu alikuwa darasani. Kwani vipi? Nikamwambia, nikatumia neno gumu sana, gumu sana. Unajua mtu akivuka mpaka lazima umwambie kwamba hapa umevuka mpaka. Dhambi haina hekima. Dhambi haina hekima hata kidogo. Mungu anasema ikimbie dhambi kama una nani? Mwenye hekima mmoja alisema ikimbie dhambi kama unaikimbia uso wa nyoka, maana ukiikaribia itakuuma. Dhambi sio ya kuchekea. Dhambi inaaibisha, dhambi inafedhehesha, dhambi inachakaza, dhambi inaondoa baraka zako. Nikamwambia huyu malaya ananishika kiuno. Akasema kwani shida nini mwalimu huyo? Kwani shida nini bwana? Mbona wengi wanashikwa kiuno? Nikamwambia mimi Mkristo. Sema kwani Wakristo wangapi wanafanyiwa? Nikamwambia mimi nimeokoka. Nimeokoka. Na nikamgeukia yule binti nikamwambia una dakika 2 za kuwa salama. Nyanyua vitabu vyako na vitu vyako, hama kiti hiki. Akaondoka, wakaanza kunitania, Kakobe, Kakobe. Wakiniona wananiita Kakobe, lakini tayari nimeshaweka msimamo kwamba dhambi kwangu hapana. Wewe kijana anatoka hata hajulikani alipotoka, afa anakuja anaanza kukutekenya tekenya, unatekenya, unatekenyeka, mtoto wa kilokole. Yaani anakushikaje wewe kukutekenya? Unawezaje kusimamishwa na bodaboda? Oya, oya, na unasimama. Alafu unaanza kuchekeshwa chekeshwa. Unang'atang'ata kucha, unang'ata kucha. Lazima ijulikane binti umeokoka. Lazima ijulikane kijana umeokoka. Lazima kama amekuita nenda na uso gumegume, mwambie umeniita unasemaje? Mtolee macho kabisa, unasemaje? Unajua ambia koma. Nimeokoka, koma. Na ukinichezea na kupeleka polisi. Wewe unafuatwa, unakaa kwenye vichochoro, umepakatwa, unasema umeokoka. Alafu unasema Mungu atanitokea wapi? Hao mashujaa tunaowaita, hao kina Yusufu unasema ni shujaa, si ndio? Alimpenda Mungu kuliko chochote. Yuko utumwani, Yusufu anaosha vyombo. Mke wa bosi wake anamwambia lala na mimi. Unafikiri angekuwa mosha vyombo tena pale? Si angesema zali la mentali hili? Lakini Yusufu anasema nitafanyaje jambo hili nimtende Mungu dhambi kubwa namna hii? Hofu ya Yusufu sio Potifa. Hofu ya Yusufu sio watu watanionaje. Hofu ya Yusufu nitamkosaje Mungu?
Yusufu alikuwa tayari kukimbia uchi na miundombinu yote inacheza, hana shida. Akasema potelea mbali, akaenda jela. Najaribu kumwangalia Mungu, hivi we Mungu, huyu kijana anakupenda, ametunza maisha yake, asikukosee, alafu we unaruhusu aende jela? Lakini Biblia inasema kule jela Yusufu alikuwa pamoja na Bwana. Anatoka jela yuko ikulu. Leo hii nakwambia Fred, sio hapa, sio hapa. Leo watoto wa kike wanatoa mimba kama hawana akili nzuri, wanabuya pituu kama kalanga, na wakija chachi wanavyojikausha sasa, haleluya, utafika malaika kameshuka, haleluya, kashaichomoa. Nimekuhubiri pale sehemu moja, dada mmoja akaja akaniambia nimetoa mimba mpaka najiogopa. Ananiambia juzi nimeenda kupima kama niko salama tu hivi, nakwambia Januari nimechomoa nyingine. Sio kwamba anajisifia, anatamani kutoka hapo. Tuna vijana wanajichua brother, wako chache, mabingwa wa masturbation, hawataki kuoa, bafuni anakaa masaa 3. Usijifanye unaangalia chini. Mimi ni mchungaji na ni kijana na ninajua yote na nimejaa roho. Nina macho yanayoona kuliko ultrasound. Yaani nikisimama hapa kuhubiri, nikikuangalia naona mpaka utumbo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu sio wakati wa kujichanganya kwa kiwango hicho. Na wala usiseme mchungaji hajaniona, wala usiseme wazee hawajaniona, wala usiseme sijui nani hajaniona. Wewe mwenyewe sema, mimi naamua kubadilika, mimi naamua kumcha Mungu, mimi naamua kumpenda Mungu. Nataka nikwambie, kama umpendi Mungu, kuna watu wanasimama madhabahuni kusema Mungu amenitokea. Wahuni hawajatokewa na Mungu, wamekula rushwa. Huwezi kuwa mfanyabiashara bilionea anayeinuliwa na Mungu kama unakwepa kodi ya serikali. Haipo, haipo. Huwezi kuongwa huko kwenye uovu afu uje hapa ututolee sadaka eti haleluya. Mungu anasema sadaka za waovu anazikataa. Unaweza ukaonekana machoni kwa watu, lakini hujaonekana machoni kwa Mungu. Na kuomba usikae kujificha kwenye macho ya watu. Tamani jicho la Mungu likuone, tamani Mungu akufurahie, tamani Mungu akuonekanie. Hey. Fred, niongee kibinadamu. Unajua kuna watu Mungu aliwaumba mchana asubuhi, alafu kuna watu Mungu aliwaumba jua linazama. Kuna watu wameumbika, yani akitembea utafikiri anacheza mdundiko, na kuna mwingine hujui anaenda mbele au anarudi nyuma. Kuna binti mmoja alikuwa manga, Fred. Aise, yule mtoto kaumbika. Nimealikwa kuhubiri sehemu Makolola pale nini Usagara. Nimefunga tatu kavu Fred, tatu kavu. Tatu kavu naenda kuhubiri. Yule dada akakaa mbele, yule mtoto chotara. Yaani jicho analokuangalia ni kama anakuambia wewe maliza kuhubiri tukamalizane. Yaani amenilegezea jicho mpaka nalikemea ndani kwa ndani, alikemeleki. Tuna tabu si tukiwa hapa. Sasa yale makanisa ni machanga, bora wewe hapa ufanye. Ibada inaisha, mchungaji anatangulia wapi? Kutoka, na mgeni anafata, afikiri anayepita mnapeana nini? Mikono.
Ile mimi amepita kwangu, nampa mkono, akanipa na karatasi. Nafungua karatasi, anasema namba yangu ya simu ni cheki kwenye hii. Yaani upako wa siku 3 brother, upako wa siku 3. Hajauogopa. Nikasema Mungu wangu. Siku moja bwana, sina hili wala lile, akaja nyumbani. Hapo bado sijaoa, niko ni kijana, akaingia ndani. Alikuja na kama kikoi tu. Ukisikia hiyo kanga moja ndembe ndembe. Alipoingia ndani akafunga mlango, akaiangusha kile kikoi chake. Ha! Hapo ukemei. Unajua kuna dhambi ya kukemea, alafu na dhambi ya kukimbia. Mungu hajasema ikemeeni zinaa. Mungu anasema ikimbieni zinaa. Hiyo ni ya kukimbia. Usijifanye una upako. We una upako kuliko Samsoni. We una upako kuliko Daudi. Ndio maana Yusufu alikimbia. Unajua mimi nilipiga yowe. Majirani! Wewe vipi? Majirani! Wewe, akakimbilia kikoi chake akatoka. Ndio nikasema oh. Yule dada yuko kanisani, mnajua. Yuko wapi? Mimi nikapiga kelele ili watu wanisaidie. Na ngoja nikwambie, mimi sio mshamba hivyo unavyofikiri. Mimi nimezaliwa mwaka 1985 tarehe 31 mwezi wa 10, siku ya Alhamisi, saa 6 mchana, hospitali ya Kitete Tabora. Nilikuwa nimeweka ndani mwanamke amezaliwa mwaka 62. Sio mwanamke tu, kulabu la jiji. Yaani anaweza akapigiwa simu usiku, anaitwa baa, ananiambia Mudi nimeitwa baa, namwambia nenda baa, ukirudi kesho niletee hela. Shangingi. Ananunulia jinsi mpya, ananilipia kodi ya nyumba, ananipa hela ya kwenda klabu. Kwa mimi niliolewa. Kwa sio kwamba nilikuwa sijui hayo. Siku moja mwaka 2005 nikiwa kola, nani Kasachika. Sasa asubuhi nikiwa nafanya kazi Kola Pieto, nikasema hem, ngoja niangalie mwaka 2004 ulipoingia nilikuwa wapi, nilikuwa na nini, nilikuwa na nani. Nikagundua nilikuwa disco la Kasachika. Nilikuwa nimeshalewa. Nilikuwa na mwanamke zeruzeru. Mimi nilikuwa namuita Mgiriki. Ndani ya huo mwaka mmoja mpaka kufika hiyo siku ya mwaka mpya, nimetembea na wanawake wangapi? Nikagundua wanawake 25. Na katika hao 25 hakuna hata mmoja mwenye matumaini. Sisemi haya kukushuhudia ujinga nilioufanya. Sisemi haya kujianika. Unajua ningetunza tu heshima yangu, ni askofu wa TAG, najua tuko hewani, lakini nataka nikwambie kuna mtu Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa sana, na wewe unajichelewesha mwenyewe. Unaandaliwa. Lazima ufike mahali useme mimi dhambi hapana. Ni aibu na ni fedhea kuishi maisha ya dhambi ukiwa ndani ya kanisa. Sasa usiseme labda hii jamaa kweli jishamba. Hakuna kipya huko nisichokijua. Lakini Mungu anasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama amekuwa mapya.
Mwanangu, msingi wako wa kwanza ambao leo ndo nimeuwekea msingi mkubwa, mpende Mungu kuliko chochote. Mpende Mungu kutoka ndani. Ukimpenda Mungu utapenda ibada, hutalazimishwa kwenye ibada. Hamna kitu kinanikera kama nipoingia kanisani nikawakuta walokole kwenye ibada. Eti mimi nimepiga magoti naomba, naomba kabisa, na mtu ananiona naomba, alafu anakuja, "Oya, oya, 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 umemwona shemasi hapa?" Yaani mimi naomba unaniuliza shemasi? Eti mtu anakuja kwenye ibada anatafuna Big G. Eti mtu anasubiri sifa ziishe ndo aje kanisani. Ukimpenda Mungu utamwabudu. Narudia tena, utamwabudu. Biashara haitakuzuia kumwabudu Mungu. Kazi haitakuzuia kumwabudu Mungu. Chochote unachokipenda utakipa muda. Yaani mtu angekuwa anatoka kazini saa 10 anakuja anakimbia hata aingie kanisani. Hujai kuona mtu anashindwa kuja ibadani eti mvua? Ah, leo mchungaji, mvua ilikuwa kubwa sana, haji ibadani. Nikuulize wewe hapo, nani aliacha kwenda kazini mvua ikiwa inanyesha? Nani ameacha kwenda, anamwambia mkurugenzi wake au bosi wake, leo sijaja kazini, mvua inanyesha? Nani? Wai Mungu? Eti kichwa kilikuwa kinaniuma kwa hiyo sikuweza kuja kanisani. Nani ameacha kwenda kazini kichwa kinamuuma? Si uje kanisani uponee kanisani. Kwani hata nikija nimeloa, nani anayehusika na maisha yangu? Nani amekuja kuangalia mavazi ya mtu? Waangalieni hao mnawaita mafarisayo, hao watu wa vikofia wanafunga maduka. Hata kama mimi kuna mwanangu alikuwa anaumwa degedege, nimeenda hospitali ya Bombo, daktari ananiambia mimi naenda kuswali. Anamwacha mwanangu amekakamaa hivi ana vibrate, anaenda kuswali kwa Mungu asiyejulikana. Wewe mlokole kuacha genge, wala sio duka, genge. Unashindwa kwa ajili ya Mungu, eti niko bize. Uko bize na nini? Unataka ibada mpaka upigiwe mapambio, ufatiliwe, kumwabudu Mungu wako mpaka ufatiliwe. Ukimpenda Mungu utamtolea Mungu. Nisikize nikwambie, sadaka yako ina reflect mahusiano yako na Mungu. Ukitaka kujua viwango vyako vya kumpenda Mungu, angalia utoaji wako. Angalia kwenye harusi unachangia shilingi ngapi kwa mwaka. Sisemi msichangie, lakini muulize unachangia shilingi ngapi. Angalia saluni unafanya kiasi gani. Angalia mavazi unayovaa, na kwa Mungu unamletea nini? Tuna watu hapa wanajifanya ukipiga fire hallelujah, fungu la 10 hatoi tangu Januari. Tangu Januari hujasoma fungu la 10. Alafu mwangalia unavyoruka hapa. Teremka, teremka, teremka uende wapi wewe? Teremka uende wapi? Unateremka kwenda wapi? Kumpenda Mungu sio maneno, ni vitendo. We mtu anapenda mwanamke, anampenda mwanamke, anamuonga lenji, anamnunulia gari. Mtu kampenda mwanamke, anampiga na iPhone sio ya macho matatu. Tena mwanamke mwenyewe hana uhakika kama ni wakake peke yake. Wewe Mungu tena unakuja kutoa sadaka umenuna kama umeshikiwa fimbo. Kaela kenye umekakunja kunja, sijui kama unapeleka kitu gani, unakuja unatupa tu unaondoka. Hamna hata hali ya kumcha Mungu. Ukitaka Mungu akuinue kwenye hiyo biashara, ukitaka Mungu akuinue kwenye hiyo kazi, ukitaka Mungu akuinue kwenye masomo, usijitenganishe biashara yako na Mungu, usitenganishe kazi yako na Mungu, usitenganishe masomo yako na Mungu. Kila unachofanya fanya kwa ajili ya Mungu. Nawaambia ukweli, hamtafilisika, hamtafilisika. Nitakwambia kesho kwenye kipengele cha pili cha kumwamini Mungu. I say, mimi nimemuona Mungu.
Vitu ambavyo Mungu amenipa na navifanya na navimiliki kwenye ukoo wangu hakuna, sio familia, kwenye ukoo hakuna aliyefanya. We kutoka tu kubeba takataka. Huyu juzi kanipokea kaka yangu hapa, naye anajua kunipamba. Akaniambia, brother, mimi nijua waziri fulani hapa nampokea. Mimi nakwambia mkuu wangu wa mkoa akiweka ndinga hapa na mimi nikimwekea ndinga hapa, yake ina bendera na mimi nimeiwekea bendera, tutapishana humo humo. Sasa mimi nachokisema nini? I say mpende Mungu, mtumikie Mungu. Narudia tena, mtumikie Mungu. Kijana ulioko hapa, usikae bila kumtumikia Mungu. Mnaona mfano kwa mchungaji wenu hivi, wewe ngoja mwangalie huyu mchungaji huyu kijana anavyolipa, si handsome huyu? Hawa muoni kwamba ni analipa huyu na mke wake msomi, si ndio? Au sio msomi? Lakini anakuja hapa anamtumikia Mungu. Hivi nadhani ni kitu cha kawaida? Sikize, si watoto wa tauni wewe, sisi wa shamba, na si watoto wa tauni hatufanyi kazi za hasara, tunafanya kazi zinazolipa. Kwa Yesu kunalipa wanangu, kwa Yesu kunalipa. Hakuna Mungu wa kumlinganisha kama Yesu. Nawaambia ukweli, naongea kwa ujasiri, hakuna huyo anayemwita sijui Mungu nani, hawezi kufananishwa na Yesu. Na sisi sio wa kukimbizana huko kutafuta mafuta ya baraka, chumvi za baraka. Baraka zinatutafuta sisi, mafanikio yanatutafuta sisi. Sisi tumeshabarikiwa na Bwana. Mpende Mungu mwanangu, anza kuja kumtolea Mungu kwa kadri anavyokubariki. Kadri anavyokubariki endelea kumtolea. Angalia hivi, mimi kiwango changu cha baraka ni cha kumpa buku Mungu. Sisemi kwamba buku sio hela, lakini Mungu akikuinua na wewe ongeza viwango vya kumtolea. Mtumikie Mungu hapa. Mungu awabariki praise, nimewaona. Mungu awabariki wapiga vyombo, nimewaona. Na wewe usikae tu hapo, mtumikie Mungu. Ukija nyumbani mwa Mungu usiwe kama abiria wa daladala. Unajua abiria wa daladala kioo kimepasuka hangaiki. Siti zimechanika hangaiki. Yeye anajua alipe nauli aondoke. Wewe ukija hapa angalia nini nifanye nimtumikie Mungu. Nikanunue maua, nikapambe madhabahu, nikafagie chooni. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Kazi yoyote ya Mungu inalipa. Tumia elimu ambayo Mungu amekupa, tumia ujuzi ambao Mungu amekupa, tumia nguvu ambazo Mungu amekupa. Fanya kitu kwa ajili ya kwamba niko hapa kwa ajili ya Mungu, nitamtumikia Mungu wangu. Ukiwa kazini kwako, fanya kazi na watu wajue kwamba wewe una Mungu. Waambie watu habari za Yesu. Yaani jamani, ninachoshangaa kanisa zuri kama hili, hata kushuhudia na kuleta mtu kwa Yesu huwezi. Yaani hata taila chukua tu pipi ya Ivoli, doli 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 Samuela, taila afate nini? Pipi. Upako huu ulioko hapa, akiingia pale anafunguka. Mwambie mfanyakazi mwenzako, mwambie mfanyabiashara mwenzako kwamba twende kanisani kwetu. Mungu anamtumia mchungaji wetu, Mungu amempaka mafuta mchungaji wetu. Hutaingia kanisani kwetu ukatoka kama ulivyokuja. Mungu tumemwona akituhudumia. Akikwambia nitakuja kesho, we usiku huo mwambie Mungu kutana naye, nisionekane mimi muongo, na muombee mchungaji kwa ziada. Nimemsifia mchungaji amepakwa mafuta. Mungu kamimine mafuta, usipake, mimina mengi, ili yule mgeni akiingia uone mkono wako. Alafu utashangaa mgeni akiingia akitoka akwambia, hivi ratiba zenu za ibada zikoje? Ndio kashahamia. Mtaje vizuri mchungaji wako, sababu Mungu amemweka yeye kama mwakilishi hapa. Ukimpenda Mungu utampenda na mchungaji wako, utampenda mama mchungaji wako. Nyinyi hamuoni hao wengine wameweka wachungaji wao kwenye maprofile, kwenye madude gani? Wewe hem, tuangalie profile yako, una picha ya nani? Neema usiyoiheshimu haiwezi kubariki maisha yako. Yaani Mungu hajamleta hapa Fredi bahati mbaya, amempa mafuta na neema kwa ajili yako. Na niwaambie, ana mafuta na neema kwa ajili yako.
Mimi nimeona, ndio maana najipendekeza kwake niwe rafiki. Jamani, amina. Ana kitu cha kimungu. Huko tunaowasikia wauni, si kiboko ya nini, si vituko gani. Kitu kilichoko hapa kwenu ni kikubwa kuliko hivyo vinavyofanyika huko vya ajabu ajabu. Kwa nini nyinyi hamvipendi? Kwa nini nyinyi hamvitangazi? Waambie basi, atafuatilia kwenye Instagram, fuatilia hata Facebook kule tunaonekana. Mwambie aone mchungaji wako anachokifanya. Mseme Yesu, sema kanisa lako vizuri. Litendee kanisa lako vizuri. Mpende Mungu wako. Nyumbani ukiishi, wazazi wa watoto wako, dada yako, kaka yako, wamuone Mungu kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie Fred, mchungaji, hapa kuna watu hawana ratiba ya kusali, ila wana ratiba ya tamthilia. Hapa wenyewe wanasema mchungaji unachelewa, sijui tamthilia, sijui Golden Boy inakaribia kuisha na itaisha. Unapenda tamthilia kuliko kumpenda Mungu. Unalala kama mpagani, unaamka kama mpagani, huna ratiba ya kusoma Biblia, huna ratiba ya kuomba wewe, ila litamthilia tangia la saa moja inaitwaje? Mbona mnajifanya kama mzijui? Ya saa moja inaitwaje? Itaje vizuri. Ya saa mbili Kalma, ya saa tatu Golden Boy, ya saa nne hiyo hajaifuatilia. Nini? Mnahitaji lile la mapanga panga. Alfasadi, sio Alfasadi. Lakini muulize Mathayo, Marko alifia wapi? Muulize Barnaba au Bartolomayo alikufa kifo gani? Hajui. Ila akianza kukuelezea tamthilia ya Azam 2 mpaka koli na kauka. Yaani ile Golden Boy. Yule mzee anaitwaje yule? Yule bonge. Watu wanapenda mpira. Yaani anajua Simba na Yanga usajili umesha, utafikiri yeye ndio rais GSM. Anajua si tumemsajili tena tumemchukua. Wewe umemchukua nani? Umemchukua nani tena unajiweka mule? Unajua sisi wananchi tumesajili. Achana na upuuzi. Mpende Mungu, timu Yesu, impende Mungu, sema amina. Tanzania inataka vijana waliojaa roho, watakaomtangaza Yesu, watakaomhubiri Yesu, watakaomsema Yesu. Sema Yesu, hubiri Yesu, mtangaze Yesu. Ngoja niwaambie leo, ukitaka kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako, nakwambia ukweli, ukitaka kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako, fanya kazi ya Injili. Waambie watu habari za Yesu. Shuhudia. Eleza maisha ya Yesu. Waambie Mungu alichofanya kwenye maisha yako. Waambie kila ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yao. Nataka nikwambie utabarikiwa mpaka utashangaa. Hili kanisa linaenda kukua kwa namna ambayo haijaitokea. Kuna mtu hajanielewa, anasema hili kanisa linaenda kukua kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Na kuomba kutoka moyoni. Najua hii ya leo haina ile ya baba, baba, baba. Hii ya leo ni msingi. Mpende Mungu mwanangu. Kama utakuja kanisani lakini moyo wako umpendi Mungu, unafanya vitu ambavyo Mungu amevikataza, unajipotezea muda. Na siko hapa kukuhukumu ujue. Si, najua kuna wakati unatamani kumpendeza Mungu, najua kuna wakati unatamani kufanya mambo mazuri ya Mungu, lakini unajikuta saa nyingine umerudi kwenye mambo yasiyofaa. Niko hapa kukuambia huwezi kujiokoa kwa nguvu zako, huwezi kujibadilisha kwa nguvu zako, lakini Mungu ndiye anayeweza kukubadilisha. Mungu ndiye anayeweza kukugeuza. Ukiamua kujiachia kwa Mungu. Unataka nyumba, unataka magari, unataka kwenda nchi za Ulaya. Mchungaji wenu shahidi, mimi nimejiwekea nadhiri kila mwaka lazima niende Israeli. Na wakati mwingine nalipiwa milioni 7, wala sio pesa yangu, mtu analipa milioni 7 niende tu nikatalii Israeli. Nimetembea nchi ambazo nakwambia sijawahi kufikiri wala kuota.
Kuna siku nashuka Dubai, naangalia ile jindege lina ghorofa mbili pale, waliojaa tulikuwa weusi wawili tu. Nikasema huyu Mungu ni wa ajabu. Mvuta bangi, mkabaji, mtu aliyefukuzwa na baba yake na mama yake kwa sababu ya tabia mbaya. Leo niko huku. Mamangu kabla sijaokoka ananiambia, Mudi, nimekuota umevaa suti, shati nyeupe, tai nyekundu, alafu umevaa suti nyeusi, umezungukwa na wazungu, unaenda kuhubiri. Nikamwambia walokole mnapenda kujifariji nyinyi. Mimi wakati huo bangi zimenivuruga balaa. Baada ya muda, siku moja natua Oliver Tambo, Johannesburg, naona benzi imepaki, wazungu wanne wamenizunguka, na kweli nilipojiangalia nina suti nyeusi na tai nyekundu na shati, alafu nakwenda kuhubiri Johannesburg. Nikasema mimi nisikize nikwambie, ikiwa huyu muuni huyu mpuuzi huyu aliyeharibu maisha yake kwa mabangi, wewe mwenzangu hata moshi hujakupitia puani, Mungu anashindwaje kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako? Mungu hana upendeleo. Niko hapa kuambia Mungu hana upendeleo. Haijalishi umetoka familia gani, haijalishi historia yako inasemaje, Mungu amekuchagua mwanangu. Mungu amekuita mwanangu. Mungu anataka akutumie na dunia ijue kwamba kuna Mungu. Mpende Mungu kuliko chochote. Mpende Mungu. Wewe unajua mtu akipenda mchumba halali mpaka amemtumia message, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Vizawadi zawadi wanapelekeana, sio? Ukimwona unatamani kila mtu amjue mchumba wako, sio? Wanangu, sisi ni wachumba wa Yesu. Hatuwezi kulala bila kumsema Yesu, hatuwezi kusinzia bila kuongea na Yesu, na kila tunayekutana naye lazima tumwambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anabadilisha. Mpaka watuite yule kijana wa Yesu, Yesu potelea mbali. Yesu amefanya makubwa maishani mwetu. Kama ambavyo unatamani kila mtu amjue mpenzi wako, hujaulizwa sema ndio yule pale, yule pale. Hivyo hivyo tamani Yesu ajulikane. Yesu hawezi kuumiza moyo wako. Yesu hawezi kukusaliti. Yesu hawezi kukuacha mwanangu. Na kuwa na Yesu sio ushamba. Niko hapa Mohamed, mtoto wa Kitanga, na waambieni kuwa na Yesu ndio habari ya mjini. Kuwa na Yesu ndio ujanja. Tembea na Yesu kifua mbele. Ringa na Yesu wako. Kama dunia imewachukua kina dada wanacheza uchi huko barabarani, sisi tumevaa vizuri, tumetoka saluni, tumepiga perfume zetu, tumepiga suti, tunashindwaje na sisi kwenda sokoni kumtangaza Yesu? Yaani nani atasema eti hao vijana wamepitwa na, yani kuna mtu aliyepitwa na wakati anaonekana hivi? Kuna mwenda wazimu anavaa hivi? Jiangalie ulivyo smart, jiangalie ulivyo mzuri. Unashindwaje wewe binti mzuri ukatumia usichana wako kuwaleta vijana kwa Yesu? Kama malaya mmoja anaweza kaangusha wanaume 100, wewe unashindwaje kuleta wanaume kwa Yesu? Unashindwaje kuleta mabinti kwa Yesu? Unashindwa nini? Kwa nini unakuwa mwepesi wa kwenye dhambi? Utaniambia mchungaji, inawezekanaje kushinda dhambi? Inawezekana. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kila namna, ili kuishi maisha ya haki na kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Huu ulimwengu watu wanatembea uchi barabarani. Huu ulimwengu watu wanafanya uovu. Sikilizeni, angalieni mavyuoni yanayoendelea, angalieni mashuleni yanayoendelea. Unadhani serikali inaweza kuondoa ushoga shuleni? Unadhani serikali inaweza kuondoa ushoga Tanzania? Ni mimi na wewe. Anzeni kwenda kufundisha vipindi vya dini shuleni. Kila shule iliyowazunguka ni halali yenu. Jiwekeni ratiba. Yale unaofundishwa na mchungaji, kasimame shuleni kafundishe. Anza kufundisha, okoa kizazi hiki. Mungu anakusubiri wewe. Watu wanapotea dhambini, eti unailaumu serikali. Haiwezi. Hata yenyewe imepewa masharti kibao na wanaoleta ushoga. Ni kanisa peke yake Paulo anasema siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Injili sio propaganda, Injili sio siasa. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Nimeambiwa hapa panaenda kutengenezwa majitu mashujaa hapa. Nimeambiwa hapa panaenda kutengenezwa majitu makubwa duniani hapa. Soma Biblia yako yote, mijitu yote mikubwa ilimpenda Mungu. Danieli mmemwongelea jana hapa. Danieli alikubali kutiwa kwenye tundu la simba kuliko kuacha ibada. Sema kama kawaida yake alifungua madirisha mara tatu kwa siku, anaikabili Yerusalemu, hakuogopa amri ya mfalme. Akasema siwezi kuacha ibada. We unaacha ibada kwa ajili ya mvua? We unaacha ibada kwa ajili ya nini? Hao kina Shadraka mnaosoma walikubali kuingia kwenye moto, wakasema hatuwezi kuabudu sanamu. Wewe hivi unadhani wadogo zako wako salama? Hivi unadhani ndugu zako wako salama? Hivi mnajua hali iliyoko huko ya dhambi, au mmefumba macho tu, au mnajisaulisha tu? Deni langu mimi, deni lako wewe. Tusipowafata tukawaambia habari za Yesu, wao watatufata, na wao wakitufata wanatufata vibaya. Ndio watavunja nyumba zetu, ndio watatupiga mapanga, ndio watatunyang'anya simu zetu. Mkisikia panyarodi, kwa sababu kanisa limeacha kuwafata. Hao wanaohubiri mafuta na chumvi hawawezi kuibadilisha hii dunia, hawawezi, nakwambia. Simama hapo ulipo. Siku moja niko zangu Sinza, nimeketi Sinza, Pastor Fred, na kunywa supu. Dada mmoja amekuja amevaa kakimini tu, kakimini tu. Afa akapita mara ya kwanza akanitupia jicho, akapita mara ya pili akanitupia jicho, nikajua huyu okay, na mimi nikamkonyeza. Akaja. Afa ananiambia, unatakaje, kulala au short time? Dada mdogo sana. Nikamwambia kabla tujaongea hayo kaa chini. Nikakumbuka habari ya mwanamke Msamaria. Nikaanza kumwambia Yesu alivyokutana na Msamaria. Yule dada ananiambia mimi nina mafuta na yanunuaga Tanganyika Bakers. Hayo mafuta yanakusaidia nini? Ili nifanikiwe. Tangu umeyanunua umeshafanikiwa. Anamwamini Mungu. Yaani kaenda kwenye kanisa kauziwa mafuta ya upako, bado ni malaya muuza mwili barabarani. Mchungaji hangaiki na maisha yake, anamuuzia mafuta. Nilipomwambia habari za Yesu akaanza kutoa machozi. Nikamwambia uko tayari kumpa Yesu maisha? Akasema hayo uliongea yote ni maisha yangu, niko tayari. Ili nijue kwamba kweli amemaanisha, nikamwambia piga magoti. Ba ba na kimini chake, akapiga magoti kumpa Yesu maisha yake. Injili inayohubiriwa huko sio injili ya kubadilisha maisha ya watu. Injili mnayoihubiri hapa ndani, na Mungu akubariki kwa kwenda kwenye media, injili hii ndio inayohitajika huko barabarani. Na wewe unayepata neema ya kuabudu hapa, nenda ipeleke injili hii kule barabarani. Na wewe Mungu aliyekualika kwenye ibada, na wewe unayenisikiliza kwenye TV, wewe unayenisikiliza kwenye mitandao yetu ya kijamii, niko hapa kukwambia Mungu ana mpango na maisha yako. Nimekubali kuanika maisha yangu na historia yangu, si kwa ajili ya fahari, lakini nataka nikwambie Yesu aliweza kuokoa maisha yangu. Yesu aliweza kubadilisha maisha yangu. Dini yangu haikuweza, dhehebu langu halikuweza. Leo kama utamwamini Yesu na kuyatoa maisha yako kwake, yeye anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Anafanya jambo jipya na anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe. Wewe ni shahidi, simu yako umesevu vitu gani? Wewe ni shahidi mambo unayoyafanya ukiwa peke yako. Wewe ni shahidi picha ulizoweka ndani ya simu yako. Wewe ni shahidi mahusiano ulionayo mwenyewe. Wala sihitaji utuambie umefanya nini, wala hatuhitaji upite hapa mbele, lakini hapo ulipo Mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kuokoa, na sikio lake si zito hata lishindwe kuponya, kusikia. Kama utaamini kutoka ndani ya moyo wako na ukasema, leo nimesikia haya maneno, kitu kimoja tu, sahau yote niliyosema, mpende Mungu, mpende Mungu. Ukasema, Mungu, nataka nikupende, yuko tayari na atabadilisha maisha yako.